Baada ya kuwepo kwa malalamiko ya jezi feki kwa siku hizi takribani wiki hii nzima, hatimaye hapo jana pia tulikuja katika godauni hili na kushuhudia usiku ambao Young Africans walikuja kufanya ukaguzi hapa na kukuta jezi zao feki ambazo pia kulikuwepo na jezi za Yanga, Azam pamoja na Taifa Stars. Hatimaye siku hii ya leo Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Ashatu Kijaji amewasili hapa kuja kutazama hali iliyopo, kutazama mizigo hii ambayo imekuwa ikilalamikiwa, lakini pia akikutana na wahusika watengenezaji wa jezi hizo, nikimaanisha wahusika wa Azam, wahusika wa Simba ambaye ni Sandaland pamoja na GSM ambao ni wahusika wa Young Africans, na kutazama kile ambacho kinaendelea. Jezi za Taifa Stars zipo, jezi za Simba zipo pamoja na jezi za Yanga, na zote hizi ni jezi feki.
Sawa, tulipokea malalamiko kutoka kwa Bwana Sandaland kwamba mna wasiwasi na mzigo ambao ni bandia wa jezi ambazo yeye ni mmiliki, jezi za Simba na za timu ya taifa tangu tarehe 21, na timu yetu tulipopata tu taarifa tukafika eneo hili na tukachukua hatua stahiki za kuzuia mzigo usitoke wala mwingine usiingie, ili tushughulike na hili ambalo liko ndani. Na tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na Bwana Sandaland yuko hapa, lakini tukiwa tunafanya kazi naye kuhusu hizo za kwake, tukapata malalamiko ya pili kutoka kwa ndugu zetu wa Yanga kupitia GSM kwamba na yeye za kwake ziko hapa, analalamika kuna hizo t-shirt zimeingia lakini hajui zimetoka wapi. Kwa hiyo tulipopata malalamiko hayo kwa njia ya simu, timu yetu iliendelea kujiridhisha. Na bahati nzuri kwa kuwa serikali yetu ni moja, tukaanza kufanya kazi kwa umoja wetu. Na umoja wetu mnafahamu yupo Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuhakikisha kila bidhaa inayoingia ndani ya taifa letu inafanyiwa tathmini, tunapata kiwango cha kodi ambacho kinatakiwa kulipwa. Ikishalipwa sasa, ikiingia duniani, sisi tunaipokea kujiridhisha sasa, na hasa baada ya kuwa tumepata malalamiko ya hawa brand owners kwamba wanashaka na huu mzigo ulioko hapa. Sisi tumeendelea kuifanyia kazi, na tulipotaka kuchukua hatua, tulichukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzuia kama nilivyosema, ili kusiwa na watu wanaoingia na kutoka bila kuwa wana kibali maalumu na eneo hili, ili mzigo huu usije ukafika kule sokoni na ukawaumiza hao wafanyabiashara, kwa sababu sisi tuna dhamana ya kuwalinda wafanyabiashara, lakini kuwalinda walaji wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira ambayo ni ya haki. Hilo ni jukumu tulilonalo Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakati tunaendelea kufanya hivyo, tukakaa na wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wao hawajamaliza kazi yao ya kuhakikisha mwenye mzigo huu analipa kodi yake stahiki anayotakiwa kuilipa. Na wao wanaendelea, wameshajiridhisha na kiwango cha t-shirt kilichopo hapa, kiwango cha jezi kilichopo hapa, wao wanaendelea na mchakato wao huo. Kwa hiyo hadi hapa tunapoongea, mzigo huu bado uko chini ya miliki ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Watakapokuwa wamemaliza Mamlaka ya Mapato Tanzania kufanya kazi yao na mwenye mzigo akajitokeza akalipa kodi yake, wao sasa watatukabidhi sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia tume yetu ya ushindani, kwa sababu sisi ndio tumepokea malalamiko kutoka kwa wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Na sasa mmesikia wote nilipofika hapa, kumbe na zipo hata za Azam. Sasa nawataka Azam nao waandike barua rasmi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa tume ya ushindani, kwamba na wao wana malalamiko, wana wasiwasi na uwepo wa jezi bandia kwenye eneo hili za timu yao. Tunawataka wafanye hivyo ili na sisi tuwe na evidence. Maana tunaweza tukafanya kazi sisi tukasema, sisi hatuwezi kusema hii ni feki au sio feki, ni mpaka mwenyewe brand owner aseme hii, kama mlivyosikia mwanzo na wauliza maswali.
Hii unaitambua? Ndugu yangu Sunderland anatambua kila kitu inafanana 100%. Kwa hiyo na yeye nina mashaka naye, lazima naye tutaongea naye sawa sawa. Lakini nimemfurahia ndugu yangu wa Azam, ya amesema inafanana, sio 100%. Sasa mpaka mtu atoe kitu chako 100%, shaka ipo pia ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, tunasubiri mamlaka ya mapato wamalizane. Kama mwenye mzigo atajitokeza alipe kodi. Akishalipa kodi yake, sisi tunauchukua mzigo na tunaendelea sasa na shitaka lile la bidhaa bandia. Tunaendelea nalo ili tuhakikishe tunaendelea kuwalinda wafanyabiashara wetu, lakini na walaji. Mmeona hizi za Azam tulizoonyeshwa hapa. Kwanza hazifiki kile kiwango ambacho kinatakiwa, haifanani kwa 100% na ile jezi ya Azam ambayo tunaijua. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Na kule kwa mamlaka ya mapato Tanzania, kwa sababu limetokea hili lililotokea, yawezekana mwenye mzigo pia akapotea, mnafahamu hilo. Akishapotea, mamlaka ya mapato wana muda wao maalum wa kufanyia kazi. Wakishamaliza kufanyia kazi, mamlaka ya mapato amejitokeza hayajitokeza, watatukabidhi sisi sasa kupitia tume ya ushindani, ili sisi tuendelee naye pamoja na wenye brandi zao. Hapa tunao watu wa Simba, Taifa Stars, Yanga pamoja na Azam. Na wao hawa tunashughulika nao, maana wao ndio watatusaidia tunapoendelea sasa na kazi yetu kujiridhisha. Wakisema ni za kwao wanazitambua, sisi tutawaachia waendelee nazo. Wakiendelea kuthibitisha sio za kwao, sasa sheria inachukua mkondo wake. Na kwa kuwa mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuwalea na kuwalinda wafanyabiashara ndani ya taifa letu, wawekezaji ndani ya taifa letu, tunawalinda kwa wivu mkubwa ili tukuze sekta yetu ya biashara. Sisi tunawahakikishia tutachukua hatua madhubuti. Tunachohitaji ni ushirikiano tu wa ndugu zetu hawa Sunderland, mtu GSM wa Yanga pamoja na Azam, ili tuweze kushughulika na jambo hili, kwa sababu tuna aina mbili za kushughulikia. Aina ya kwanza ni wao sasa wakisha sema hizi hawazitambui kwa 100%, sisi tumepewa mamlaka, na hili nawahakikishia tumepewa mamlaka. Njia ya kwanza ni kuziharibu, na nitawaalika siku hiyo tunapozichoma moto, au mnasemaje? Nitawaalika ili mkaone tunavyozichoma moto. Zichomwe moto ili tuwalinde hawa ndugu zetu. Lakini mnafahamu nimesema atakuwa ameshalipa kodi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushachukua kodi yetu tayari. Lakini tutamhakikishia tunamdhibiti huyu hatonyanyuka, kwa sababu hatutaki awachezee wafanyabiashara halali ndani ya taifa letu. Na hii naomba nitoe siku 7, mkurugenzi huko hapa, siku 7 za kuhitimisha jambo hili, kwa sababu sisi hatufanyi kama mamlaka ya mapato wanafanya sampling. Sisi hatufanyi sampling. Sisi tunataka tujiridhishe moja moja ili tujue idadi halisi ya t-shirt zote na jezi zote ambazo ziko hapa, ili tushughulike nazo na tuhitimishe huu upuuzi unaofanywa na watu wasiotutakia mema wa Tanzania. Anawaumiza wenye brandi zao, anawaumiza wa Tanzania. Mmeona kwa pamoja hizi zilizoko hapa ndani, hata kile kiwango tu hakifiki. Na kwa hili pia naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa TBS naye aje ajiridhishe na kiwango standard ya hizi bidhaa zilizopo hapa. Kwa hiyo mtu ana makosa mengi tu, sio hilo la bandia tu, ana makosa mengi. TBS nao wajiridhishe na kiwango cha hizi t-shirt zilizoko hapa, hizi jezi zote zilizopo hapa, ili tuendelee kumlinda mfanyabiashara, lakini tumlinde na mlaji wa mwisho. Nahitaji kujua hilo kwa TBS, nao nawapa siku 7 waniambie kama walizikagua zilipokuwa zinaingia hapa nchini, hatua gani wamechukua kwa mtu huyu kama hazifiki kiwango kile ambacho kimeandikwa.
Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimefika hapa ili mtambue kwamba serikali tangu siku ya kwanza tulipopata tu taarifa tulikuwepo eneo hili, na nawaomba sana ndugu zetu wa Simba, ndugu zetu wa Yanga, ndugu zetu wa Azam, tuaminini serikali. Tuko kazini, tunahakikisha tunawalinda, sababu tumeamua tukue nanyi, mchangie kwenye uchumi wa taifa letu. Kuweni na amani na tuaminini, mzigo uko mikono salama, hakuna kitakachochezewa. Tutajua tisheti ya kwanza mpaka ya mwisho, tutajua jezi ya kwanza mpaka ya mwisho iliyopo eneo hili, ili tuzifanyie kazi kwa 100% na hakuna atakayedhulumiwa kwenye jambo hili. Na